Mrefu wananchi wa visiwa vya Unguja na Pemba wamekuwa wakikabiliwa na changamoto ya upatikanaji mzuri wa mawasiliano ya simu za mkononi hasa katika maeneo ya vijijini. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akiwa katika ziara zake za kikazi kupitia wilaya zote Unguja na Pemba, wananchi waliwasilisha kilio chao hicho cha kukosa mawasiliano mbele ya Mheshimiwa Rais. Katika kuipatia ufumbuzi changamoto hiyo, Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi aliagiza wizara yenye dhamana kuangalia namna bora ya kuitatua changamoto hiyo. Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kama wizara yenye dhamana ilichukua jitihada za makusudi kuwasilisha changamoto hizo kwa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kupitia taasisi zake za Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA na Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote UCSAF kwa ajili ya ujenzi wa minara. UCSAF ilianzishwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sheria ya Bunge nambari 11 ya mwaka 2006 sura ya 422 kwa lengo la kupeleka na kufanikisha huduma ya mawasiliano kwa wananchi waishio katika maeneo machache ya mijini na maeneo mengi yaliyo mbali vijijini yasiyo na mvuto wa kibiashara kwa kutoa huduma ya mawasiliano. Mwaka 2009 kanuni za kuhuisha mfuko zilipitishwa na mfuko ukaanza kazi tarehe 1 Julai 2009. Tarehe 20 Januari 2022, mawaziri wenye dhamana kutoka Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar walishuhudia zoezi la utiaji wa saini kati ya mtendaji mkuu wa Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote Bibi Justina Mashiba na mwakilishi kutoka kampuni ya simu za mkononi Zantel Bwana Azizi Saidi Ali, hafla iliyofanyika katika viwanja vya Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi. Mei 16 na 17, 2022, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Mheshimiwa Nape Nnauye Mbunge alifanya ziara maalumu ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa minara Unguja na Pemba. Mara baada ya kuwasili katika Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Mheshimiwa Nape alipata taarifa fupi za utekelezaji kazi ya ujenzi wa minara. Baadhi ya maeneo yaliyojengwa minara hiyo ni pamoja na Shakani, Fuoni, Kianga, Kizimbani, Bambi, Potoa, Pangeni, Donge Mtambile, Jambiani, Kiboje, Fukuchani, Mgambo, Kidimni kwa upande wa Unguja. Na kwa upande wa Pemba inajumuisha maeneo ya Msuka, Finya, Ukunjwi, Fundo, Mchanga Mdogo, Kangagani, Vikunguni, Birikau, Ngomeni, Mgagadu pamoja na Kimbini. Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Ndugu Amur Hamiri Bakari aliwasilisha taarifa fupi ya maendeleo ya ujenzi wa minara kwa Mheshimiwa Waziri kama hapa anavyoelezea.
Lakini kimsingi chanzo cha ujenzi wa minara hii 42 ni ziara ya Mheshimiwa Rais, Rais wa Zanzibar alipokwenda kufanya ziara katika mikoa na wilaya, akapokea malalamiko mengi ya wananchi kukosa mawasiliano ya simu na data katika maeneo mbalimbali. Akatupa agizo sisi kama wizara, na bahati mbaya alitupa agizo kule field tuhakikishe kwamba tunafikisha mawasiliano. Tuliporudi wizara hapa tukasema kwamba hapana, hili swala ni vizuri tu team up na wenzetu wa TCRA. Tukaanzia kwenye ofisi yetu iliyopo Zanzibar ya TCRA ambayo inaongozwa na meneja. Tukakaa tukajadiliana kwa kina na tukafikia mwafaka nini cha kufanya. Kwa hivyo tulichofanya mheshimiwa, tukafanya utafiti maeneo yote ya Unguja na Pemba ili tuone hasa hili tatizo liko kwa kiasi gani na ni wapi. Baada ya kukamilisha utafiti ule, sasa hapo ndiyo wizara yako kupitia UCSAF na mtendaji yupo hapa, tukaona kwamba tuijenge hii minara 45 kwa kusupport wenzetu wa Zantel. Minara hii ijengwe katika maeneo minara 42 katika maeneo 80 ya Unguja.
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote Bibi Justina Mashiba alielezea matumaini yake juu ya ukamilikaji wa ujenzi wa minara inayojengwa kuwa itakamilika ndani ya wakati uliopangwa.
Lakini tunashukuru sana kwamba mambo yanaenda vizuri na tuna uhakika kabisa tunaweza tukamaliza mradi huu ndani, kabla ya muda ambao tulikuwa tumeupanga. Na kama alivyoeleza Katibu Mkuu, mpaka sasa hivi minara 37 imekamilika, 9 iko Pemba na mingine 28 iko Unguja, na mingine hiyo iliyobaki ni michache na utekelezaji uko katika awamu mbalimbali. Ni
Pia Bi Justina kupitia kikao hicho alimhakikishia Mheshimiwa Waziri Nape kuwa UCSAF pamoja na wadau wengine watahakikisha hakuna Mtanzania anayeachwa nyuma katika suala zima la mawasiliano, iwe mjini au vijijini.
Sisi kama UCSAF hatutamwacha Mtanzania yoyote anayeishi vijijini aweze kuwa apate changamoto ya mawasiliano. Tutahakikisha kabisa, na baada ya zoezi hili kukamilika tutakwenda tena kufanya tathmini. Tunawashukuru wenzetu wa TCRA pamoja na wizara kwa ushirikiano ambao tunashirikiana. Tanzania yetu ni moja, kwa hiyo tunapata support kila mahali ili kuhakikisha kwamba Watanzania wote bila kujali eneo analokala kijijini anaweza kupata huduma za mawasiliano.
Katika kikao hicho, mwakilishi kutoka katika kampuni ya Zantel Bwana John naye alitoa taarifa fupi juu ya maendeleo ya ujenzi wa minara katika maeneo mbalimbali Unguja na Pemba.
Ningependa nitoe labda taarifa fupi ya safari ilivyokuwa. Najua sasa hivi tumesha toa ripoti ya tulipofikia, lakini ningependa labda niwakumbushe kidogo safari tulivyoianza. Kama alivyosema mkurugenzi mwenzangu, ilianza tarehe 20 Januari tulipofanya saini ya minara 42, lakini baada ya kuona kwamba tunapenda kuunga juhudi ya kugusa kila Mtanzania, tukaongeza minara mitatu. Kwa hiyo sasa hivi ni 45 na yote ilifanyiwa kazi na yote iko kwenye hatua mbalimbali. Tutatoa taarifa zaidi kuhusu hiyo mitatu iliyoongezeka. Tulianza kwa utayarishaji wa low level design and high level design. Hii ni kuhakikisha kwamba minara hii imejengwa kwa ufanisi kabisa na ubora unaotakiwa, kuhakikisha tunafikisha huduma ambayo ni nzuri. Kwa hiyo sio tu kujenga minara, Mheshimiwa Waziri, lakini kuhakikisha kwamba tunafikisha huduma ambayo ni nzuri kabisa. Na
Pamoja na mambo mengine, Bwana John aligusia baadhi ya changamoto zilizojitokeza katika baadhi ya maeneo yaliyopangwa kujengwa minara hiyo pamoja na hatua zilizochukuliwa kama hapa anavyoelezea.
cha kwanza kabisa ilikuwa ni kukataa kwa wenye maeneo yao dakika za mwisho, ingawa ilikuwa ni maeneo machache, lakini ni kwenye wakati tunaanza shughuli kuna watu wachache ambao kidogo kulikuwa na matatizo, lakini yalitatuliwa kwa wakati kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Vile vile tulikumbana na kuchelewa kwa eneo lenye wamiliki zaidi ya mmoja na wanafamilia, lakini pia itatuliwa. Kuchelewa kuidhinishwa na baadhi ya taasisi na kupeleka kuwaomba waziri pamoja na naibu waziri wake kutusaidia, na tunawashukuru sana kwa kuweza kutusaidia. Ingawa tunaongelea hizi changamoto, lakini ni vizuri watu kutambua kwamba hizi kazi zinafanyika kwa partnership. Kwa hizi kazi tunazifanya kwa pamoja.
Na mpenzi mtizamaji na msikilizaji, mara baada ya Mheshimiwa Waziri Nape kupokea taarifa, alianza ziara yake kwa kuelekea mkoa wa Kaskazini Unguja kwa ajili ya ukaguzi wa maendeleo ya ujenzi wa minara. Katika mkoa wa Kaskazini, Mheshimiwa Nape akiwa na watendaji wengine kutoka katika taasisi mbalimbali aliongozwa na mwenyeji wake mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahmud. Mheshimiwa Waziri Nape alitembelea na kukagua mnara uliojengwa Donge Mtambile, mkoa wa Kaskazini Unguja, pamoja na mnara uliopo Kizimbani kwa mkoa wa Mjini Magharibi. Baada ya kukamilisha ziara yake kwa tarehe hiyo, Mheshimiwa Nape alifanya mahojiano na waandishi wa habari na kuzungumza juu ya azima ya wizara anayosimamia juu ya ujenzi wa minara.
Maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi juu ya kuboresha huduma ya mawasiliano katika visiwa vya Zanzibar. Rais wa Zanzibar alipita kwenye ziara zake akatoa ahadi mbalimbali, ahadi za uboreshaji wa huduma za mawasiliano kwa maana ya kuweka minara. Kwa kuwa shughuli ya mawasiliano ni shughuli ya muungano na inatekelezwa kwa pande zote mbili, Sisi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF, tukachukua zile ahadi za Rais wa Zanzibar tukaziingiza katika utekelezaji, tukaingia makubaliano na Zantel ya kujenga minara 42 katika maeneo ambayo Rais wa Zanzibar alitoa ahadi. Sasa nilikuja hapa tukasimamia kusaini makubaliano, na hapa tulitoa ahadi kwamba tutafuatilia utekelezaji wake mpaka hili jambo likamilike. Kwa hiyo tumekuja kutekeleza ahadi. Muungwana ukiahidi unatekeleza. Tumekuja kutekeleza ahadi ya kufuatilia. Ili kutekeleza hilo, ndio maana tumekuja na mtendaji mkuu wa UCSAF Justina Onaye, shukuru mfuko wa mawasiliano kwa wote na wenzao wa partner wao ambao wanafanya hii kazi ya kutekeleza ahadi muhimu iliyotolewa na Rais wa Zanzibar. Kazi yetu sisi ni kuitekeleza ili kila alichokiahidi Rais kiwe kimetekelezwa. Na utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais, tuko kwenye kutekeleza ahadi yake na tunamwahidi kwamba tutakamilisha na tutakamilisha kwa wakati. Changamoto zilizopo tutazikwamua ili mambo yaende sawa sawa.
Kupitia ziara hiyo, wananchi wanaoishi karibu na maeneo yanayojengwa minara wameelezea faraja yao kwa kusema ufumbuzi wa changamoto za kusuasua kwa mawasiliano zilizodumu kwa muda mrefu katika maeneo yao zinakwenda kupatiwa ufumbuzi.
Jina anaitwa Hatibu Abdalla Ali, mkaazi wa shehia hii ya Umbuji na mzaliwa wa shehia hii ya Umbuji. Kwa kusema ukweli, tunashukuru kwa sababu tunategemea kwamba ikishakuwa tayari ishafunguliwa kisawa sawa, tunaweza tukapata mawasiliano kama kawaida, kwa sababu kwetu mawasiliano magumu sana. Nawashukuru marais wote wawili kwa kutusikiliza hichi kilio chetu na wakatufadhia. Kwa hiyo mimi ninachowaomba bado watupe mashirikiano na bado watuongeze kama patakuwa pana uwezekano ya kwa bado iongezwe minara, kwa sababu mawasiliano kwetu magumu sana. Unaweza ukawa na shida ya mtu ukampigia ukamkosa mpaka ukacheka. Isitoshe, anaweza kuwa huko lishatokea tokeo, mnapigiwa simu huku mtakuja kulaumiwa, simu kwamba tumekupigieni simu hazingi, vipi?
Mimi niseme tunashukuru sana katika kujengewa hii minara. Tunashukuru sana UCSAF kwa kuweza na sisi kutufikiria juu ya jambo hili la minara ambalo tulilalamika nalo kwa muda mrefu, na sasa hivi tayari tumeshauona mnara umeshakuwa uko kwenye asilimia kubwa ya kukamilika. Tuna mategemeo makubwa ya kwamba tutaondokewa na tabu kubwa ambayo tulikuwa tunaipata ya mawasiliano, kwani mawasiliano kwetu yalikuwa ni kitu ambacho chenye mgogoro mkubwa. Aidha utege simu mahala maalumu, hata kama unaondoka basi uiweke hapo ndipo ambayo inaweza ikaingia minara, lakini ukaiondosha tu kutafuta mawasiliano, basi utafute sehemu ambayo yenye mnyanyuko mkubwa ukwee, ama ukategeshe simu huko, ndo unapata angalau mawasiliano kidogo ya kuweza kuelewana na mtu. Kwa hiyo tunashukuru marais wa serikali zote mbili, lakini pia tunashukuru sana katika wapembuzi wa hiyo miradi nao kuweza kutufikiria na sisi wakaona kwamba ipo haja ya kuweza kusogea huduma hii kwetu.
Mei 17, 2022. Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari aliendelea na ziara yake kwa upande wa kisiwa cha Pemba. Mheshimiwa Nape akiambatana na viongozi kutoka katika taasisi mbalimbali alikagua maendeleo ya ujenzi wa minara ikiwemo mnara uliojengwa eneo la Mchanga Mdogo. Akiwa katika eneo hili, Mheshimiwa Nape alipata fursa ya kusalimiana na wananchi wa Mchanga Mdogo na kuelezea manufaa yatakayopatikana mara baada ya ujenzi huo utakapokamilika.
Zangu tumekuja kufanya ziara. Jana nilikuwa Unguja, jioni nikaja Pemba. Tunafanya ziara kwa ajili ya mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni hili ambalo tumekuja kulifanya hapa Mchanga Mdogo. Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi alifanya ziara Unguja na Pemba, Katika ziara yake maeneo mengi aliyopita alikutana na malalamiko ya wananchi juu ya huduma za mawasiliano. Sasa swala la mawasiliano ni jambo la muungano, linashughulikiwa na wizara ambayo mimi naisimamia, lakini pia linashughulikiwa na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi hapa Zanzibar. Sasa Rais Mwinyi akaagiza tufanye utafiti, tuchukue malalamiko yaliyotokana na ziara yake, tuyafanyie kazi ili tutatue tatizo la mawasiliano kwenye maeneo yetu. Baada ya maagizo yake ukafanyika utafiti na wenzetu wa TCRA, mamlaka ya mawasiliano, gari lao mnaliona lile pale kubwa lile lenye dude juu pale, wale ndio wanahusika na kujua mawasiliano yamekaaje, na tunazunguka nao pamoja na kuendelea na minara na mambo mengine, lakini pia wanaendelea kupima na kuona kiwango cha mawasiliano kwenye maeneo yetu. Ndio maana tuko nao hapa. Sasa wao wakashirikiana na mfuko wa mawasiliano kwa wote unaitwa UCSAF, wakakubaliana, tukafanya tathmini ya maeneo, tukaona visiwa vya Zanzibar kwa maana ya Unguja na Pemba wanahitaji minara 42 walau kukidhi kwenye yale maeneo ambayo Rais wa Zanzibar alituagiza kuyafikia. Moja ya maeneo hayo ni hapa Mchanga Mdogo. Kwenye kisiwa cha Pemba tuna minara 13, minara 6 kaskazini na minara 7 kusini. Tunataka kila Mtanzania aweze kupata mawasiliano popote alipo. Sasa huu ni mwanzo, tumekuja kutekeleza, lakini wenzetu wa TCRA wanaendelea kupita na gari yao kuangalia, tuone baada ya kuwasha hii minara hali itakuwaje. Kama kutakuwa bado kuna maeneo bado kuna usumbufu, ni ahadi ya serikali zote mbili, ya Mapinduzi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama kutakuwa bado kuna mahitaji ya minara, tutarudi, tutakusanya nguvu, tutajenga minara ili kila mtu apate mawasiliano popote alipo.
Wakati wa mchana, Mheshimiwa Waziri aliendelea na ziara kwa kukagua ujenzi wa minara uliojengwa eneo la Kangagani, mnara uliojengwa eneo la Birikau, pamoja na kukagua mnara uliojengwa eneo la Mfikiwa karibu na eneo la uwanja wa ndege. Kama kawaida, mara baada ya kukamilisha ziara yake hiyo kwa upande wa kisiwa cha Pemba, Mheshimiwa Nape alitumia fursa hiyo kuongea na waandishi wa habari kama hapa anavyoelezea.
Kwa hiyo nataka nimshukuru sana Rais wa Zanzibar kwa uamuzi wake wa kuharakisha miradi hii. Ilinithibitishia kwamba ana uchungu wa dhati wananchi wake kupata mawasiliano. Ndio maana akafupisha utaratibu wa kupata vibali, taratibu zote zinakwenda sawasawa. Kwa hiyo mnara huu ni mmoja kati ya hiyo ambayo tunaikagua na sasa imefikia mahali pazuri. Tumemsikia hapa mkandarasi. Awamu ya kwanza hii karibia inakwisha, watamwaga zege na kukamilisha. Awamu inayofuata ni awamu ya kuweka sasa vile vifaa ili muanze kupata mawasiliano.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, hakuna lenye mwanzo lisilokuwa na mwisho, na mwisho wa makala hii ndio mwanzo wa maandalizi ya makala nyingine. Kwa heri.
Kwa heri.